Mungu. Najua Mwenyezi Mungu katupa mitihani ambayo tunaiweza. Hatupi mtihani Mwenyezi Mungu kwa kutukomoa ama kutuadhibu. Ana uwezo wa kutukomoa tu, wa kutuadhibu kwa hali yoyote na wakati wowote, kwa sababu sisi tuko chini ya himaya yake. Kwa anachokiamua kiwe kwetu sisi kitakuwa. Lakini sisi ni Waislamu na kwa imani yetu kwamba tuone kwamba Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani kama huu hapa, basi ujue kwamba kuna jambo kubwa sana Mwenyezi Mungu akuepusha nalo, kataka wewe ukae kwanza ili ile jambo lipite. Kwa tupata mtihani wote, basi kwa kwamba tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tumrudishie yeye Mwenyezi Mungu ile mtihani. Kwamba mtihani huu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hichi automatic ni kwamba ni kitu hicho utakaa. Kwa basi kwa kuna jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa akakuwekea. Sasa nataka mja wangu nimwepushe na hili jambo, wache nimpe hili dogo akae, na halafu unapata faida kwenye mitihani. Faida yetu ni kwamba
Na muda kweli kweli muda umepotea, kwa sababu sasa ni takriban mwezi mmoja na kwenda miezi miwili.
unaona? Basi kukaa kwako ndani kwa miezi miwili, mimi naamini kwa Mwenyezi Mungu sio bure.
Ndani.
Ana malipo Mwenyezi Mungu anakulipa. Tumrudishe yeye ule mtihani. Mitihani yetu anayotupa Mungu ina faida kwetu. Na kusema mtihani huu, ile faida ni kujua tu kama huo sio haukusababishwa na kitu chochote, lakini ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bana, mimi nikupe pole na nikutakie upoe. Na baada ya kupata hii taarifa, mimi nikaona sisi kama jeshi la polisi hatupaswi kukaa nyuma, kwa sababu wasanii sisi kama polisi tunaona ni kiungo chetu cha pili katika mapambano yetu ama katika kazi zetu hizi, kwa mapambano ya kuelimisha jamii, kutoa elimu kwa jamii kutokana na changamoto mbalimbali za kihalifu.
Ni sawa na mimi nashukuru kwa upande mwingine, kwa sababu mimi nina watu wengi tofauti wanaonijua na wasionijua, na wengi ni wale nisiowajua mimi.
Sasa
Sasa walikuwa wanakuja nyumbani wananifariji, nashukuru si haba. Lakini pia nashukuru kwamba kwa mfano wewe Mwenyezi Mungu alikuleta ukanitafuta mpaka ukajua tatizo langu nini. Nashukuru kama mwanajamii mwenzangu, sababu wewe ni askari ambaye
nashukuru alhamdulillah.
shughuli zako wengi wetu tunajua wewe ni polisi, na wengi wetu inawezekana tukakukimbia kabisa kabisa, tukatakiwa pengine tukutenge kwenye jamii, na kumbe sivyo ilivyo, sababu jitihada uliyochukua kunitafuta mpaka kunipata, kwa sababu mimi nyumbani kwangu Kinyasini, na wengi wanajua kwamba mimi nyumbani kwangu Kinyasini, lakini wengine hawajui kama mimi nina mji mwingine.
Ndio. Sasa. Ndio.
Sasa ukafanya jitihada mpaka ukajua kwamba huyu ana mji mwingine, na hapa nilipo sasa hivi ni Bopo, Bopo ya Wete.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye akulipe fadhila zako inshallah, wewe pamoja na wenzio hao.
Amin.
Lakini kikubwa zaidi ninachoshukuru ni kwamba Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa aliyekuweka mpaka ukafika leo tukaweza kukutana katika hali kama hii ya shida.
Tukutanisha tena.
Lakini vile vile usichoke kufuatilia masuala kama haya.
Ndio. Ndio tukaamua sasa sisi kama jeshi la polisi hatupaswi kuweko nyuma, kwa sababu nyinyi kama nilivyosema ni kiungo muhimu sana kwetu sisi.
Sawa.
Kwa hiyo kinapopata shida kiungo kimoja cha mwili, basi ni mwili mzima unapata shida ile.
Mbona shida? Sawa.
Kwa hiyo akilala msanii mmoja kwetu sisi jeshi la polisi, tunaona kama sisi ni kama kazi zetu kwa upande mmoja zimelala, kwa sababu umekuwa mkifanya kazi kubwa sana sana ya kushirikiana na sisi katika kuielimisha jamii. Kulikuwa na changamoto nyingi ambazo jamii ilikuwa haielewi. Kwa kusema tu sisi polisi pekee
Isingetosha.
tusingetosha na zingechelewa sana kufika, lakini kwa kupitia migongo yenu na midomo yenu na sauti zenu, basi tunashukuru leo alhamdulillah, changamoto nyingi sana zimeondoka. Jamii inakuja vituo vya polisi kutoa taarifa, inatoa ushirikiano kwetu sisi polisi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kutanganua hizo changamoto za uhalifu. Kwa kweli mimi nikushukuru sana, lakini nichukue hii nafasi hii kuwashauri tena wanaotumia vyombo vya barabarani, basi wafuate sheria, lakini pia wawe na huruma na ubinadamu wakati wanaendesha vile vyombo, kwa sababu barabara ni ya watu wote.
Sawa.
Iwapo mfano inatokea changamoto kama hiyo ya ajali, basi wasikimbie, warudi, kwa sababu hakuna ambaye anataka kutengeneza kuna nini kusababisha ajali.
Mimi nishauri kitu kimoja kiongozi. Haya mambo ya barabarani, mimi nadhani jeshi la polisi kwa kushirikiana na serikali kuu ikae chini Uliratibu upya suala la barabarani.
Sawa sawa.
Otherwise ajali kila siku, kwa sababu kwa tathmini ya sasa kila siku hizi ajali zinaongezeka. Lakini kibaya zaidi ni ukosekanaji wa ubinadamu. Mtu akishakukugonga anapotea. Akishakugonga anapotea. Hajali kwamba wewe una familia, wewe ni miongoni mwa jamii, wewe ni mtu naye unahitaji huduma kama yeye. Ushanifahamu? Anaondoka tu mazima. Sasa hili serikali ilikalie tena chini.
Sasa.